Karibuni tena wapenzi watazamaji katika vile vipindi vyetu vya Nane Nane na PPR kutokea hapa Nzuguni Dodoma. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya Nane Nane sasa yanaelekea ukingoni, yaani ndio yanakwenda mwisho mwisho hivyo. Kwa hiyo katika hizi siku za mwisho mwisho, sisi watu wa PPR tunatoa msukumo mkubwa mno kwenye mambo ya kilimo, mifugo, mazao na uvuvi. Niko kwenye banda hili la Wizara ya Kilimo hapa Dodoma. Nitawaingiza kwenye banda la Wizara ya Kilimo. Leo tutatembelea Bodi ya Korosho. Karibuni. Sasa ndio tumeingia ndani ya banda lenyewe la Wizara ya Kilimo na leo tunatembelea Bodi ya Korosho Tanzania. Kama unavyoiona, wana banda kubwa la Bodi ya Korosho, wana mambo mazuri unaweza ukaona, unaweza ukaziona korosho pale, na tutawapeleka mpaka kwenye korosho ghafi. Mwenyeji wetu kwenye Bodi ya Korosho ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho. Twende tukamsikilize.
Kwa jina naitwa Francis Alfred, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho. Sisi Bodi ya Korosho tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya mwaka 2025 yenye kauli mbiu ya chagua kiongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Bodi ya Korosho sisi majukumu yetu kimsingi ni katika kusimamia tasnia ya korosho, ambapo majukumu yetu yamegawanyika katika maeneo makubwa matatu: usimamizi, uhamasishaji na uwezeshaji. Hayo ndio maeneo matatu. Tunapofanya shughuli ya usimamizi wa zao la korosho tunazingatia hayo maeneo matatu: usimamizi, uwezeshaji na uhamasishaji. Kwa maana ya kwamba tunawajibika katika kusimamia mnyororo wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka sokoni. Lakini pia tunatakiwa tuangalie ustawi wa zao la korosho na ustawi wa wakulima na wananchi ambao wanategemea zao la korosho, kwamba zao la korosho linaleta matokeo endelevu kwa wakulima na wadau wote ambao wanategemea zao. Kwa hiyo katika shughuli zote tunazozifanya, hayo ni mambo ya msingi ambayo tunayazingatia. Na kwa siku ya leo nitaongelea kidogo nini ambacho tumekifanya katika miaka miwili mitatu na ni wapi ambako tunakwenda. Katika miaka miwili kutoka mwaka 2023 24 kwenda 2025, tunashukuru kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika tasnia ya korosho. Tumeweza kuongeza uzalishaji wa zao la korosho kutoka tani 310,000 msimu wa 23 24 mpaka kufika tani 528,000, ikiwa ni ongezeko la 70%. Ongezeko hilo halijawahi kutokea katika historia. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu hiki kilichotokea kimetokea na baadhi ya jitihada. Mojawapo ni uwepo wa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima ya 100%. Kuanzia mwaka 2021 22 wakulima wamekuwa wakipata ruzuku ya pembejeo kwa 100%. Kwa tunashukuru sana kwamba hiyo ruzuku ya pembejeo imesaidia wakulima katika kuongeza tija kwa maana ya productivity kwa mti na kuongeza uzalishaji ambao tumeweza kufikia msimu uliopita. Pia bei zimeimarika kutokana na jitihada mbalimbali za kutafuta masoko na kuimarisha masoko pamoja na mifumo ya kuuza korosho, ambapo zamani tulikuwa tunatumia maboksi, kuanzia mwaka jana tumetumia mfumo wa online ambao umesaidia kuongeza ushindani, ushiriki wa wanunuzi mbalimbali na kuleta hayo matokeo ambayo tumeyapata. Tunafurahia ongezeko hili la uzalishaji kwa sababu lengo letu tunataka ifike mwaka 2030 tuzalishe tani milioni 1. Kwa hiyo ile ongezeko ambalo tumelipata safari hii limetupa nguvu zaidi ya kufanya jitihada zaidi katika kwenda kufikia hilo lengo. Lakini pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji, mipango yetu ni kuongeza ubanguaji. Sasa hivi katika korosho tunazozalisha 20% zinabanguliwa na viwanda ama kuliwa hapa nchini, na 80% tunauza ikiwa korosho ghafi, hususan katika nchi za India na Vietnam. Kidogo zinakwenda China, Sri Lanka na Kenya, lakini kiasi kidogo. Kiasi kikubwa cha korosho tunauza India na Vietnam. Sasa unapouza korosho ghafi, soko linakuwa ni finyu sana, kwa maana unategemea zaidi soko la India na Vietnam ili uweze kuuza korosho. Sasa katika mpango wa kuifanya tasnia ya korosho kuwa endelevu na kutoa matokeo endelevu kwa watu wanaotegemea zao la korosho, mpango wetu ni kubangua korosho zetu ifikapo mwaka 2030. Sasa jitihada gani ambazo tunazifanya katika kwenda kwenye kuongeza kubangua korosho zetu ifikapo mwaka 2030? Moja wapo sasa tunachokifanya ni kwanza ni kupanua wigo wa wadau ambao wanahusika katika uongezaji wa thamani. Tunapo viwanda vya hapa nchini vinabangua korosho, tunao wabanguaji wadogo, lakini pia ili kuwezesha wawekezaji wengine kuja nchini hapa zaidi, tumeanzisha kongani la viwanda ambalo liko Mtwara. Hilo kongani la viwanda lina ekari 1572, ambapo kwa kuanzia mwaka jana tunaendeleza ekari 354, ambapo katika eneo hilo Tayari tumeshajenga barabara, tumeshapeleka umeme, tumeshapeleka maji, tunajenga pale sasa hivi maghala mawili na eneo lote tutaliweka fence. Mpaka hapa tulipofika, serikali imetupa zaidi ya bilioni 10 katika uendeshaji wa hiyo kongani la viwanda. Lengo la kuwa na kongani la viwanda ni kuwezesha wawekezaji wa viwanda kupata maeneo ya ardhi kiurahisi. Lakini pia ukiwa na viwanda katika eneo moja, inakuwa ni rahisi kuwapatia huduma wawekezaji katika eneo moja. Kwa katika mpango wetu kuelekea kwenye kubangua korosho mwaka 2030, moja wapo tumekifanya ni kuanzisha kongani la viwanda. Lakini pia tunakwenda kuendelea kuhamasisha ubanguaji wadogodogo na viwanda vilivyopo, ili basi kwa pamoja viwanda vile vilivyopo na vile vinavyo katika kongani la viwanda tuweze kufikia hilo lengo la kubangua korosho zote ifikapo mwaka 2030. Na kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa, hiyo ndio mipango yetu mikubwa ambayo tumeifanya mpaka sasa hivi.
Na baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho, banda la bodi ya korosho limekuwa linapata bahati ya kutembelewa na wageni mbalimbali, miongoni mwao ni wakuu wa wilaya. Hebu tuwasikilize baadhi ya wageni ya wakuu wa wilaya waliotembelea banda hili, wana yepi ya kusema.
Asante sana. Naitwa Dr. Vincent Mashinji, ni mkuu wa wilaya ya Manyoni, na leo tuko kwenye banda hili la Wizara ya Kilimo katika maonyesho yetu ya Nane Nane. Leo nimetembelea hili banda, tumejionea mambo mbalimbali na sehemu kubwa tumekutana na wanabodi, bodi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya kilimo na uongezaji wa thamani katika mazao ya kilimo na uchakataji. Na hapa nilipo niko kwenye banda la bodi ya korosho, na kama wanavyoonekana wengi ni wazalishaji na wachakataji wa korosho nchini. Kuna mambo kadhaa tumejionea katika haya mabanda yetu ya korosho. Mosi, tumeona kwamba korosho ni zao ambalo linastawi vizuri katika nchi yetu na tunatoa korosho bora zaidi kuliko korosho zote duniani, na tuna maeneo makubwa yanayoweza kulima korosho katika nchi yetu. Na mimi nikiwa mdau wa korosho, nikiwa natoka katika wilaya Manyoni, ambao sasa hivi ni wakulima wakubwa wa korosho, ambapo tunajaribu kusukumana na kuiondoa Mtwara katika dunia ya korosho ili tuweze kuongoza kilimo cha korosho nchini. Tukiwa kwenye wilaya yenye ukubwa zaidi ya nchi ya Rwanda, tuna eneo la zaidi ya kilomita za mraba 28,000. Kwa eneo letu ni kubwa na tuna mashamba makubwa ya korosho. Kuna changamoto kadhaa ambazo tumeziona, hasa upatikanaji wa pembejeo za kilimo hiki cha korosho. Lakini katika mabanda haya kama kuna mtu atakuja, basi utajionea Wizara ya Kilimo imeandaa taasisi mbalimbali ambazo zinawezesha wakulima kutoka kwenye kulima mpaka kwenye kuvuna. Na ukiangalia hapa, ukizoom vizuri, banda kama la tatu tu kutoka hapa tuliposimama linajihusisha na utoaji wa mikopo kwa wakulima, lakini opposite yake kuna banda ambalo linajihusisha na ununuaji wa nafaka ambalo liko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama tunavyoelewa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejikita sana katika kuimarisha kilimo nchini na kuichukulia kilimo kama ndo mgodi mpya ambao tunajivunia Watanzania. Kama mnakumbuka, hivi karibuni ameweza kukariri kauli ya baba wa taifa akisema kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kwa sisi wote tunaenda kujikita kwenye kilimo. Changamoto kubwa tulionao kwa upande wa korosho hapa tulipo ni kuwepo kwa viwanda vya ubanguaji korosho, ambapo mpaka sasa hivi tunauza korosho ghafi nje ya nchi zaidi ya tani 400,000 nje ya nchi zikiwa korosho ghafi. Viwanda vyetu bado havijawa na uwezo mkubwa wa kubangua korosho, na kiwanda kimoja cha korosho kinachoweza kubangua tani 30,000 mpaka 50,000 kinaweza kikagharimu takriban kati ya shilingi bilioni 5 mpaka bilioni 10. Kwa hiyo ni wito wangu kwa taasisi za fedha, kwa sababu sasa hivi upatikanaji wa korosho nchini ni wa uhakika. Kwa mwaka jana uliopita tumevuna zaidi ya tani 500,000 za korosho. Kwa hiyo watenge fedha ili kuwezesha ujenzi wa viwanda vya korosho ili tusiuze korosho ghafi nje. Tayari product ipo hapa nchini, korosho ghafi ipo, ili iweze kubanguliwa hapa na tuongeze thamani katika uuzaji wa korosho. Kilo moja ya korosho ghafi inatoa kilo moja ya bidhaa ya korosho ambayo imeshabanguliwa, ambayo thamani yake ni takriban kati ya 25,000 mpaka 30,000, na gharama za kuichakata haizidi shilingi 1,000. Kwa hiyo unaangalia kama taifa tunapoteza fedha nyingi sana za kigeni kwa kuuza korosho ghafi, na taasisi za fedha kama Benki ya Kilimo TADB, Benki ya Biashara Tanzania Commercial Bank, ambayo ilikuwa benki ya Posta zamani, Azania Benki, CRDB ambayo awali ilikuwa ni benki ya ushirika kabla haijajitransform kuwa benki ya kibiashara, Coop Bank. Hizi benki zote haziwezi kushindwa kuisapoti bodi ya korosho kuweza kujenga hivi viwanda 10 ambavyo vitasaidia Tanzania sasa iondokane na kuuza korosho ghafi nje. Lakini pia tukumbuke katika korosho kuna mtafiti mmoja ambaye alifanya utafiti hapa nchini, nimemsahau tu jina kwa sasa, aliweza kugundua kwamba yale makapi yanayobaki kwenye korosho yanaweza yakatoa kemikali ambayo inasaidia kuondoa kutu. Na mnavyoelewa maeneo mengi katika nchi yetu yana madini ya chumvi chumvi na chuma. Kwa hiyo kutu ni tatizo kubwa. Bado yale makapi yanayobaki kwenye korosho baada ya kubanguliwa yanaweza yakatusaidia pia kuuza product, kemikali za kuondolea kutu katika mitambo mbalimbali. Kwa hiyo ukichukua ile mnyororo wa thamani unaotokana na zao la korosho unakuwa ni mkubwa sana. Hapa nyuma yangu tu niliposimama tuna waini hizi hapa. Hizi waini zinatengenezwa kutokana na mabibo ya korosho. Kama ukiangalia vizuri utaona pale kuna korosho. Kwa mwisho wa siku, katika kutengeneza ajira, katika kukuza uchumi wa nchi, bado tuna mazao, bado sekta ya kilimo itaendelea kuwa uti wa mgongo katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Tuna madini, tuna vitu mbalimbali, lakini bado haviwezi kushindana na sekta ya kilimo.
Kimsingi nimefurahishwa, maonyesho yameenda vizuri, na sisi mkoa wa Dodoma kama sehemu ya waandaaji wa maonyesho haya tunajivunia so far maonyesho yameenda vizuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuangalia, kujifunza, kushuhudia mambo mbalimbali. Na wakumbusha Watanzania kwamba maonyesho yanapofanyika kubwa ni kuja kujifunza na kupata huduma ya bidhaa mbalimbali. Tuna wazalishaji, tuna watafiti, tuna waelimishaji, tuna wafanyabiashara. Kwa hiyo kila sekta hapa imetimia. Njoo jifunze kutoka kwa wale ambao wamefanikisha kile ambacho unatamani wewe kukifanya. Lakini njoo pata tafiti mbalimbali zilizofanywa kwenye maeneo ambayo wewe unatamani kuyafanyia kazi. Lakini njoo ununue bidhaa mbalimbali ambazo zimezalishwa. Tumeona hapa kuna bidhaa mbalimbali ambazo korosho, tumetoka bodi ya korosho, tumeona korosho za aina mbalimbali na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutokana na hizo korosho. Kuna aina tofauti tofauti ya vitu ambavyo unaweza kujifunza ukiwa hapa. Kwa bado hujachelewa, njoo kwenye maonyesho ya Nane Nane ujifunze, upate fursa mbalimbali. Lakini mbali na kujifunza, unaweza kuibua kitu kutokea hapa naye kinaweza kukunufaisha pia. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na kila kinachoendelea ndani ya maonyesho haya. Mimi nawapongeza sana bodi ya korosho kwa hatua ambao wamepiga, kushirikisha kwanza wafanyabiashara mbalimbali ambao wameweza kutoa mawazo yao na kuyaweka kwenye uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na korosho. Kwa sababu gani? Kwanza ni hatua moja mbele kwamba kuweza kuiongezea thamani ile korosho ambayo imezalishwa. Lakini pili, kuna watu ambao hawatamani tu, wakiona korosho ile hapendi kuila korosho kama korosho, lakini ukiiweka kwenye kashata anaweza akaila ile korosho. Lakini ukiiweka kwenye unga unga anaweza akaikoroga akanywa kama kinywaji. Lakini ukiiweka ile ile korosho kwenye siagi anaweza akaitumia kwa hiyo ni ubunifu mkubwa, lakini pia inaleta tija kubwa kwenye lile zao ambalo linazalishwa, kuhakikisha kwamba sio mtu mmoja tu ambaye anaweza kutafuna, anaweza kula korosho. Unaweza kuila korosho kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo bodi ya korosho imefanya kazi kubwa sana kwa kuwashirikisha wazalishaji, wafanya biashara mbalimbali kuweka mawazo yao pamoja na kisha kuja na ubunifu huo wa bidhaa mbalimbali ambazo Tanzania yote anaweza akatumia sasa na kupata korosho hiyo kwa namna tofauti bila ya kusubiri ile korosho ambayo tunaivuna ikiwa vile na kuikaanga ama kuibangua na kisha kuitumia.
Kabla ya kumaliza kutembelea banda la bodi ya korosho, tuwaonyeshe vitu gani ambao vinaonekana hapa kwenye hili banda. Mnaweza mkaona kuna vitu mbalimbali, kuna korosho ghafi, unaweza ukaona kuna korosho zile zimeongezwa thamani, kuna mpaka cashew apple nini? Apple wine, mpaka wine ya korosho. Na pia kuna wajasiriamali kwenye banda hili, sio tu watu wa bodi peke yao. Hebu msikilizeni mjasiriamali huyu wa korosho ametuletea nini, na pale kwa pembeni kidogo mnaweza mkaona kuna mpaka Miss Korosho. Haya mambo sio mchezo, yaani korosho mpaka Miss Korosho tutazungumza naye kidogo, ametuletea nini na anafanya nini ndani ya maonyesho ya Nane Nane huyu Miss Korosho.
Kwa jina naitwa Alex Vikitas, ni mkurugenzi wa Mr. Korosho Tanzania. Niko hapa kuja kuonyesha bidhaa mpya ambayo inatokana na korosho za nazi na korosho za ufuta. Pia tunawatumia warembo na wanamitindo kufanya masoko mbalimbali kwa ajili ya uuzaji wa korosho.
Tuko hapa na Miss Korosho. Wapenzi watazamaji, mnaweza mkaona binti wa Kitanzania mrembo kabisa, yuko na rangi yake kabisa natural, wala hajaongeza mambo mambo, sijui malipstick ya kutisha, sijui mawanja, sijui manini. Mamisi wenye beauty ya kweli, original beauty, natural beauty, ndio mamisi kama hao. Dada, unaitwa nani na umekuwaje Miss Korosho, na hapa kwenye Nane Nane umekuja kufanya nini?
Kwa majina naitwa Nelsebis Singribet Msua. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha sisi vijana na wanawake hususan kama sisi kwa lika langu na mama wote Tanzania. Mimi hapa Nane Nane nimekuja kufanya marketing ya hizi korosho. Kama tunavyoona wanawake tunapatiwa fursa mbalimbali, na mimi kama Miss Korosho nipo hapa kuwakilisha na kutangaza biashara yetu ya korosho ambazo zinazalishwa Zanzibar.
Naomba jamani, namuomba ruksa Miss Korosho, kwa ruhusa ya bosi ataweka namba yake. Ukipiga kwa Miss Korosho unapiga kuulizia korosho, sio unapiga kwa Miss Korosho unaulizia mambo mengine yoyote. Namba yako Miss Korosho, ili watu wazipate hizi korosho ni ipi, na ukihisi utasumbuliwa sana, toa namba ya ofisi.
Haina shida. Namba yangu ni 0755 14 15 76. Na namba ya ofisi pia inapatikana kwa meneja wetu, afisa wetu masoko atatoa namba zake.
Wapenzi watazamaji, bado tuko kwenye banda hili la bodi ya korosho, na nimefika sehemu ambazo kuna korosho nyingi nyingi, lakini korosho ambazo zimenigusa sana ni hili limzinga la korosho. Hii korosho ni kilo 10 za korosho. Hapa katika hizi kilo 10 za korosho, kila kilo moja inauzwa 25,000. Sasa kule mitaani kilo moja ya korosho inakwenda mpaka 35,000 mpaka 50,000 kama ni zile zilizokaangwa. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kufanya biashara nzuri ya korosho, korosho nzuri, njooni kwenye banda hili la bodi ya korosho ndani ya mabanda kuu la Wizara ya Kilimo. Na kabla hatujamaliza kipindi chetu, turudi tena kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho kwa ajili ya neno la kuagana.
Tasnia ya korosho ina fursa nyingi sana. Kwa mfano, katika hizo jitihada za kuongeza uzalishaji, tumeajiri vijana 500 kupitia mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora, Building a Better Tomorrow. Au vijana 500 tumewasambaza katika kata zote ambazo zinalima korosho, ambapo tumewapatia pikipiki, vishikwambi, tunawapatia muda wa maongezi pamoja na kuwapatia posho na gharama za kujikimu. Kwa hiyo vijana katika mnyororo wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka kwenye soko, kuna fursa nyingi sana ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2025 tunawahamasisha vijana kuja kwenye banda la bodi ya korosho, kuja kujifunza shughuli mbalimbali katika mnyororo wa zao la korosho ili waweze kuona fursa za uwekezaji katika zao la korosho. Kwa sababu support ambayo tumekuwa tukitoa ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiingia kwenye zao la korosho una uhakika kwamba utaweza kupata support katika zao la korosho. Kwa hiyo hayo ndio mambo machache ambayo ningependa kuyaongea kwa siku ya leo kuhusiana na uwepo wa bodi ya korosho katika maonyesho haya ya 2025 hapa makao makuu jijini Dodoma.
Na baada ya neno hilo la kuagana kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha kutembelea bodi ya korosho kutoka kwenye Nane Nane na PPR. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Kwa niaba ya Chief Cameraman Emmanuel Mwingira, Producer Assistant Kevin Kongojole, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla, nikiendelea kuwasisitiza Nane Nane imeanza kuyoyoma. Endeleeni kutufuatilia na sisi PPR tuko Nane Nane katika kanda nyingine zote. Asanteni na kwaheri.